Ndefu, maisha ya shule safari ndefu.
Wewe Bitoke, heshima gani hiyo unafanya? Unaingia tu humu ndani, unisalimii, unapitia moja kwa moja, unafungua drawer, unasambaza vitu. Unatafuta nini humo?
Sasa mjomba, mwalimu wa hesabu ametoa homework tuje tutafute hekisi.
Leta daftari.
Hapo.
Sasa si umeandikiwa kabisa hapa tafuta X. Sasa huko unaenda kutafuta nini?
Mjomba wao hujui, sio hii hekisi, hii ni ya shuleni. Mwalimu ametuambia tuje tutafute hekisi nyumbani. Sasa na we mjomba unayo hekisi ile unayoiangaliaga, ndio naitaka nimupelekee mwalimu shuleni.
Balaa gani hili jamani? Hivi dada yangu kwani amezaa kituko kama hichi? Alafu mimi na wasiwasi huu sio wa kwenye ukoo wetu. Yaani wewe utamaliza shule kweli wewe?
Sasa mjomba natafuta hekisi, natafuta hekisi yako.
Haya, tafuta sasa, kazi kuniuzi tu.
Sawa, natafuta hekisi yako. Mjomba, umenimalizia matujuhisi.
EBITOKE, Tuheshimiane. Na naomba uniheshimu na sitorudia tena kuongea hili swala. Mimi ni mjomba wako, mimi ni kama mama yako. Umeshanielewa? Mjomba ni mama.
Mjomba, umesema mjomba ni mama?
Kwani ulikuwa hujui?
Kumbe, yani mjomba, siku hizi wewe umekuwa kambeya kambeya, mumbeya mumbeya. Eti mara o unajikuta eti wewe ndio msemaji wa familia, mara o msemaji wa mapenzi ya watu. Yaani tabia zako zote zimekuwa za kike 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 kike. Hebu mjomba. Kasoro umekosa kitu hicho kimoja tu mjomba. Umekosa maziwa kama ya kwangu haya hapa. Ila tabia zako zote ni za kike.
Hili ndio swala la dharau ambalo kila siku mimi nakaa nazungumzia mambo ya dharau humu ndani, dharau zitaisha.